Toto anaingia kuingia kagusa mpira mara tatu ya nne anazurura.
Wewe kakaa mechi ngapi, miezi mingapi?
Ana miezi mingapi yuko nyumbani afu leo unamuita timu ya taifa blaza, afu unahitaji kwenda qualify AFCON. Unaita wachezaji ambao hawana timu. Mbona wachezaji wako wengi blaza ambao wanaweza kupambania
Nyumbani hapa nyumbani.
Kwa hiyo hivi vitu tunatakiwa tujifunze, sio tunakurupuka tu. Na kama tunahitaji kwenda mbele, natakiwa tufanye kazi ya ziada Zaidi ya hii, na tusiige kuita majina ya watu ambao kila siku hao hao.
zaidi ya hii.
Micho alishai kuongea wachezaji wote kila miaka yote toka anafundisha Yanga, wakiitwa timu ya taifa anakutana nao wale wale.
Wale wale.
Wale wale.
Kawazoea.
Kawazoea.
Tunafuzu?
Sina uhakika.
Hata mimi.
Sina uhakika. Asilimia chache sana.
Tunayo.
Una nne mwenzio ana ngapi? Wewe Uganda?
Anayeongoza.
Ah, Uganda ana ngapi?
Ana nne naye.
Mechi inayofuata anacheza na nani?
Anacheza na Algeria.
Na?
Sisi tunapiga na Niger.
Sina Niger.
Yeye anacheza na nani?
Algeria.
Nani anayeweza kukaziwa sana hapo kwa hesabu za haraka haraka? Yule kashafuzu.
Tunatoboa.
Anaweza akaenda kapanga kikosi B tu, watu wakashinda kule akawa na saba. Alafu anakuja kumalizia na kibonde.
Kimahesabu ya mpira tunatoboa.
Mpaka ucheze.
Mpaka ucheze.
Mpaka ucheze.
Tunamwombea dua. Tuzidishe dua basi.
Inshallah mwezi wa Ramadhani huu. Inshallah.
Tusiongee sana.
Tusiongee sana.
Timu yetu.
Tuendelee kupambana.
Tanzania yetu.
Tanzania yetu, lakini nitakiwa tujifunze mambo mengi.
Bwana.
Sana tu.
Tukushukuru sana.
Asante.
Masai, wewe unaamini kwamba sisi tunafuzu?
Mimi siamini kama sisi tunapita. Siamini kama sisi tunapita. Kwa sababu unajua hii Pepcon. Nani ni Afcon? AFCON. Hii AFCON sio kitu ya mchezo ati. Lakini kulingana na vile ya mchezo vile ambayo inachezwa, siamini mangaido kitu ambayo inatokea hapa sasa hivi. Siamini hata kidogo. Mimi nimetoka huku enefimba nasema sasa ushindi ni ya kwetu. Ngai imesaidia siku ile sisi anachapa hii mtu pale kwa boma yao sijui kwa kule. Sasa wakiingia taifa hapa toki kiumbe ya mtu. Mama yangu, kitu ambayo inatokea hapo. Furugu dakika 4 ya mwisho, marehemu inakufa kwa kiwanja. Mchezaji yetu ikitupa mguu inatupatupa tu kama inakata roho. Sijui hata matatizo imetoka wapi.
Shida iko wapi kiwanjani?
Shida ni kwamba sisi tunatoka huko, akili yetu kama mimi nikuja najua kabisa nakuja hapa Mayele itacheza, nafika hata hako. Alafu nakuja naangalia natazama naona Aucho anacheza timu ya watu wengine. Na makati hela yetu ya Tanzania inasa kula. Inacheza kule kwa watu wengine. Alafu bado hapa hapo Samatta tunasema tujenga sanamu hata haifanyi kitu. Inashindwa kujua. Watu wengine nasema, unajua watu wengine nasemaga maneno bila kusikilia. Nasemaje? Samatta inacheza inaogopa kufunja mguu kwa timu ya taifa sababu hakuna malipo kubwa. Nikasemaje? Kwani Messi mbona emecheza mpaka emeweka heshima kule? Kwa nini yeye siweke heshima hapa, tujenge sanamu kubwa hapa Mbagala kama mnara ya Foko Damu ama mnara ya mtandio ya simu? Kwa nini asifanye hivyo? Sasa sijui hata mpira inaenda wapi ya Samatta leo. Hata sijui. Na hata hii kijana yetu ingine ambaye inawekwa, sijakataa sana, lakini roho yangu haitaki. Ilikuwa inakataa inasema mama, hii kocha kwa nini inaweka hii Rongani? Rongani inakaa nje mwaka 6 haichezi. Sasa kumbe unajua mwenyewe. Mtu anakaa kwenye kiti mwaka ngapi? Kunatolewa kwenye kiti inapelekwa mpaka kwa kiwanja. Si bora hata ingenipeleka mimi hapo.
Ukiujua unaujua tu. Mpira ukiujua unaujua tu.
Sio mpira, mpira inataka pumzi, mapafu ikae msuri na mbio ikue hapo. Na sio hati uijue kwa kutazama, hata kwa kutazama tunaweza tukacheza. Bora angekuwa kocha sasa, anyorose kidole tu aseme cheza pale, cheza pale, cheza pale. Lakini kuingia hapo katikati, ndugu wangu, kukimbiza hiyo upepo kama mwanga atochi. Na utaona. Mimi nakwambia hii tunacheza na hao watu wa kule, siombi mbaya. Lakini timu ambayo inabaki ni ngumu. Niger.
Tunashinda, tunashinda.
Tutashinda na njaa.
Wanakuja hapa
Hapa. Hapa kwa timu yetu hii ya leo. Kama kocha atafua hiyo kikosi na ifutafute ingine, labda tuongeze wachezaji ya ziada wawili. Tukue hata wachezaji 13 kwa kiwanja, lakini sio hiyo 11 ambayo inawekwa leo hapo. Ama hii kwani ndio ile ilicheza na Uganda siku ile? Hamna. Kuna ambaye inawekwa leo ilikuwa sio na inatolewa. Wewe angalia hii Sabarara ilikuwa inacheza tu vizuri hapo. Kutolewa hapo, mimi sio Simba, lakini nasema Sabarara ilicheza vizuri na ilikuwa inanyoroka vizuri na kimbiza.
Akaingia Luende, anatoka Shabalala anaingia.
Sasa ile ambayo inawekwa hapo ni unaje?
Sinaenda kusababisha kiwanja inainama hivi. Watu wanatoromoka kama wanakuna nasi. Kuanzia juu mpaka chini, prrrr, goli kwa. Tunaondoka hela ya mama ile hela ya mama inawekwa milioni ngapi? Ni mia ngapi?
Milioni 10. Milioni 10 ya goli.
Ni 10 ya goli eh?
Kila goli milioni 10.
Sasa angalia Waganda wanachukua hiyo hela yetu sasa. Waganda wanachukua hela yetu sasa. Si wanachukua hiyo hela yetu?
Wachukue kwa sababu gani?
Awapewe.
Na wapi?
Nilijua anapewa wanyo.
Hapana.
Tunaikosa eh? Bora kila mtu anakosa. Nilijua tukikosa sisi na wao wanakosa. Kweli kusema ukweli, timu yetu leo inatutoa vibaya hapa. Kila mimi nikikuja kwa hii kiwanja najua natoka na furaha. Kumbe ile furaha ni kwa sababu ya Yanga. Timu ya taifa ibadilike sasa. Tunabaki mimi naenda nasubiri ya ushindi yetu ya Yanga tu. Tukachukua hiyo kikombe yetu hiyo ya shinikisho, shinikizo, shinikizo, shinikizo. Na unaona hata ile nembo inawekwa pale ni ya Yanga. Hii ya AFCON.
Ya AFCON.
Ya Yanga hii.
Kwa hiyo ukija hapa kinachokupa furaha ni Yanga.
Yanga tu. Na ndio maana leo furaha yangu haiko, imepotea.
Imepotea.
Kwa sababu sio Yanga. Ingekuwa Yanga hapa tungesema mchapa mtu. Lakini timu ya taifa, kwa nini tunakwama kila siku tunakwama? Ama tugeusi wakuwa wanasiara, wakuwa anakimbia tu na sio kucheza. Mtu anaingia uwanjani anakimbia, mpira haijamgusa mpaka anatoka. Aya hajagonga mpira na mpira haijamgonga kwa mguu mpaka anatoka. Hiyo Si kibonge ambayo ilikuwa miembamba ikaingia leo.
Nani huyo nani?
Si unaona wewe mwenyewe unaijua hii ni nani?
Nani huyo? Sasa.
Si ndio hiyo?
Mtaje jina. Mtaje jina, mtaje jina.
Kesali. Kesali Toto. Kwanzia inaingia kwa kiwanja anasindikiza tu na macho hivi.
Lakini tulimshangilia uwanja mzima.
Sio sisi, ni wale watu wa mkia kwa sababu wako kipande yake. Yeye Yanga tusangilie hiyo mtu ambaye anakaa kwenye kiti mwaka yote. Sisi hatuwezi kusangilia hiyo.
Huko washangilia Dasili.
Na nina uchungu ndugu yangu na masira. Yaani nina mauchungu kama na, yani bado kusaa tu mtoto. Kwa mpira leo. Nimekuja mimi nimetoka Chanika Singisiwa. Mpaka kufika huku wewe jiulize hapa natoka kule ndefu hamuna ninenyoa. Nifika hapa taifa ndefu imeota. Najua natoka hapa na matokeo Misri, nirudi naye kwa boma, narudi kwa boma sasa hivi nimefungwa. Hata sijui naenda kusema nini kwa mama yo kule kwa sababu anajua anakuja kwa furaha yote. Na aliniambia unaenda huko, je ukifungwa? Nikaambia we mama eneka kipochi, lazima tusinde. Kumbe hii kipochi ya mama inawekwa, lakini kwa timu ya taifa haifanyi kazi. Timu ya taifa bado ni msito kama kipande ya reli. Hata sijui tunakwama wapi.
Hata tukiwekea shilingi ngapi?
Hata ama mama ongeze kidogo. Hata ukiongeza namna gani, kama wachezaji ni msito ama ni tatizo ni kocha. Ni wachezaji ama ni kocha?
Jibu unalo wewe Masai.
Wachezaji.
Na viongozi wanampangia kocha, wanampangia kocha.
Hawezi kama dereva unapewa gari alafu useme tajiri yako atakupangia barabarani kuendesha.
Haiwezekani.
Wewe ndio unajua unakata kona wapi.
Haiwezekani Feitoto anacheza midoli unampanga.
Alafu sisi wenyewe tunasema tuna hiyo asili ya kusema tunalalamikia kitu alafu tukipewa, hata mimi nikipewa timu ya kijiji si inaweza kuendesha kweli ichukue matokeo, sijui. Sina uhakika.
Hauna uhakika.
Sina uhakika, lakini kasi ya kocha ya leo sijapenda kwa kweli.
Sawa sawa.
Unasikiri? Sijapenda.
Shukrani sana.
Achena leng.
Pamoja.
Naondoka nalia na nina mauchungu ya hasira. Timu inanikalisiza sana. Naenda kwa boma kulala na sijui hata kwa nini naenda kulala na siatu yangu hii hapa. Ya mata ile.
Kama ulivyo.
Hey, naenda kupanda naye kwa kitanda.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana Masai.
Haya watasangaza.